Sasa kwa umbali huu maana tunasema CCM uteja basi. Wangapi wanakubaliana sasa CCM wana chao Tanga? Nyosha mkono namna hiyo. Asante sana. Kuna vitu wazee, mbona mnaniangusha kule? Hebu nyosheni na nyinyi. Namna hiyo. Sasa kwa sababu ya muda mimi nitaongea mambo matatu ili kutengeneza msingi wa mkutano wa leo. Na sababu hiyo tuko hapa kwenye kampeni ya chama inasema no reform no election. Kwa Kiswahili, kama hakuna mabadiliko na maboresho ya sheria ya uchaguzi ili kupata tume huru ya uchaguzi, Chadema tumesema hakuna uchaguzi. Na jambo hilo wamelifanya Chadema kwa kupita kanda zote, wamepita mikoa yote, wilaya zote, wakitoa elimu moja. Tulizeni, kamanda anamzuka sana wewe, tulizeni. Lakini jambo kubwa kuliko yote ambalo watu wa Tanga najua mnalijua, tukiwa na nyinyi vijiweni, kuna kauli mbili tunazisema. Ya kwanza, siendi kupiga kura kwa sababu najua hata nisipopiga kura CCM anashinda. Kweli si kweli? Nyosha mkono kama mnakubaliana na mimi. Shusha. Kuna kauli ya pili tukiwa vijiweni tunaiongea, siendi kupiga kura kwa sababu CCM hata nikimchagua mpinzani atatangazwa yule wa CCM. Kweli si kweli? Nyosha mkono namna hii kama mnakubaliana na mimi. Asante, tushushe. Kwa mambo haya mawili Chadema tumesema tunakubaliana na nyinyi. Jambo la kwanza, ili tuwe na uchaguzi mzuri, ni kuondoa maomboombwe na mazingaombwe ya kuchagua A upate B. Ukiagiza ugali unaletewa kande, ukiagiza wali unaletewa ndizi. Hiyo hakutaki. Tunataka uchaguzi ambao mtu akichagua wali mezani uje wali, si ndio? Tunataka uchaguzi wananchi mkichagua ugali mezani uje ugali kitenesi. Kweli si kweli? Sio unachagua ugali unakuja kande. Jambo la tatu, kuna maeneo tukiamua hata leo hii Chadema tushiriki uchaguzi, si kwamba hatushindi. Mimi nimekuwa diwani Ubungo miaka 10, nimekuwa meya miaka 5, alafu meya sehemu ya kishua, sio ya kiboyaboya. Mimi sio meya wa kijijini. Mimi nimekuwa meya wa Masaki, Oysterbay, Ushuani, Mbweni Mbweni huko, ile Coco Beach mimi ndio meya hapa. Magomeni Magomeni ile Mwenge yote mimi ndio meya. Kule kwa makamanda Lugalo kule mimi ndio meya. Utaniambia nini? Nimetoka hapo nimeenda kuanzisha halmashauri ya Ubungo, mimi ndio meya miaka 5, natembelea na gari na bendera, mafuta bure, kiyoyozi na nina sekretari na kunja kishoka. Kwa hiyo hata leo hii kuna wabishi ndani ya Chadema, tukiamua tukakamata maeneo tunapata vyeo vya kugombea. Yaani eti aende pale Tarime anashindwa bwana. Mguu shindwa mguu wa leo anatangazwa. Mnyika aende Kibamba anashindwa pale. Mimi kama Ubungo nashindwa. Lema arudi Arusha pale kuna boya wa kumshinda. Tunachokataa Chadema ni kweli kuna washikaji tunashinda, ila tukishinda kuna wanetu tunawapoteza, mnakufa. Yaani mimi nakuwa diwani, washikaji watatu wamekufa. Eti anakuwa mbunge, kuna watu 10 wamekufa. Sisi Chadema tumesema hapana. Tunataka tukienda Dodoma twende na suti ambayo haina damu. Hapo vipi Tanga? Hapo vipi Tanga? Nyinyi mnajua tukiamua tukomae, ngoma iko halmashauri. Ndani kule watu washasema tumeshinda, tunaitana wananchi wote wa Tanga, tunaenda halmashauri kwa mkurugenzi. Kweli si kweli? Tukienda kwa halmashauri kwa mkurugenzi, wao CCM wanachofanya wanapiga simu kwa RPC. Baba, baba, mambo sio huku. Unajua CCM wanachofanya? Wanamwambia RPC, leta askari wengi na mabomu ya kutosha. Sasa sisi tukiamua mbunge ashinde, nyinyi wajanja wa Tanga mnajua wanapigwa mabomu, tupo.
Mbele, choma halmashauri, choma magari ya halmashauri, choma magari ya polisi. RPC anasema wakuu tunakuelekea pabaya, nimezidiwa. Wanamwambia basi tangaza. Lakini mwisho kuna watu watakuwa wamekufa, kweli si kweli? Sasa Chadema hatutaki ujinga huo, tunataka mtu awe mbunge bila mtu mwingine kufa au kuwa mlemavu. Inawezekana, haiwezekani? Na tunataka Chadema tuwe wabunge, tushiriki siasa, tusigombanishwe na manjagu. Polisi kuja kukimbia na maboti ni kazi yake. Mtendaji wa kata au wa mtaa anatangaza matokeo, CCM ana 10, Chadema ana 90. Kwa hiyo akishatoa defender anajilipua. Za CCM anaipa Chadema, za Chadema anaipa CCM. Alafu anadumbukia kwenye defender, polisi wanakimbia, huku nyuma wanapiga mabomu. Tum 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 tum. Sio bwege huo. Sasa hapo tunagombanishwa na polisi. Sisi tunataka uchaguzi ambao polisi anakuja kwa ajili ya ulinzi na usalama, anasimama pembeni, anaacha ngoma uwanjani kati ya CCM na Chadema. Ikoje hiyo? Namalizia sababu ya muda. Kamanda ameshasimama. Hii ngoma tuko serious. Na wakiona Tanga imeamka hivi ndio wanachanganyikiwa. Wako baba wanachonga ikaragosi. Kija kilichokuitwa chama cha upinzani. Kuna kikaragosi wanakiandaa. Wanatengeneza sababu kwamba hiyo kikaragosi eti kimepatikana kwa sababu ya uchaguzi wa chama. Sisi ambao tupo upande wa pili tumesema ni uongo. Ngoma ilipigwa uwanjani peupe, wa kushinda kashinda, wa kushindwa kashindwa. Hiyo sio sababu ya kutengeneza karagosi. Wakija Tanga waje na sababu nyingine. Na hiko kikaragosi wananchi mnakijua, kweli si kweli? Kinaitwaje? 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 Ah, Tanga saluti sana. Lakini mnanikosha, natamani niongee kama saa matatu. Asante sana. Kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi tuagane. People! People! Hakuna mpaka. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akabariki. Tutakuja siku nyingine.